Hii ni sehemu ya tano ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Karibu msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi, tuitazame sehemu hii ya tano ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Sehemu ya nne tumeishia pale ambapo Ana amemwambia Francis ya kwamba ana ujauzito wake, lakini akaukana ujauzito ule. Sasa mawazo ya Ana yamehamia nyumbani. Baba yake alishamwambia kuwa akipata ujauzito kabla ya ndoa asikanyage hata ardhi ya nyumbani. Nini ambacho kinafata? Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii katika chaneli yetu. Sitokusamehe sehemu ya tano. Sasa mawazo yangu yalihamia nyumbani. Baba yangu alishaniambia zamani kuwa siku nikipata mimba kabla ya ndoa basi nisikanyage hata ardhi ya nyumbani na hata nilipia ada. Niliwaza sana nikijiuliza ni kwa namna gani nitaweza kumweleza baba na akanielewa ili aendelee kunilipia ada ya chuo. Mkopo niliyokuwa naupata toka serikalini ulikuwa hautoshi, kwani nilikuwa napata asilimia 60 tu na zilizobaki nilikuwa nalipiwa na baba yangu. Nilifikiria nikaona bora hata nitoe mimba ili nipate nafasi ya kuendelea na masomo yangu. Niliona kama Francis mwenye mzigo wake amenikataa, na hivyo baba naye sikuwa na imani kama angekubali kulipia ada zilizobaki. Akili yangu ilipanga kabisa kuutoa ujauzito huo. Ilikuwa ni usiku, basi nikaonelea kesho yake nikaitoe mimba ili nisizidi kuteseka. Asubuhi ilipowadia, sikuwa na ratiba ya kwenda darasani, hivyo nilijiandaa haraka haraka ili niwahi kwa daktari mmoja niliyefahamiana naye nikijua atanisaidia. Nilipomaliza kujiandaa, nilikaa kitandani kisha nikaanza kujiuliza, hivi kwa nini nataka kuua? Kama mimi ningetolewa nikiwa tumboni, kweli ningekuwepo sasa? Kwa nini nataka kuwa mwanamke mpumbavu namna hii? Nimuue mtoto wangu mwenyewe? Nilijikuta nikijiuliza na kujijibu mwenyewe, hapana, acha niteseke. Sitomuua mwanangu, nitamlea tu potelea mbali, hata nikikosa msaada, hata baba yangu anifukuze, siko tayari kuua. Nilijisemea. Uchungu ulijaa tena moyoni. Niliumia kwa mawazo yangu mabaya, eti nilitaka kumuua mtoto aliyeko tumboni kwangu. Nililia sana. Nisamehe sana mwanangu, siwezi kukufanyia kitu kibaya tena, niliongea machozi yakitoka huku nikiwa nimelishika tumbo langu. Likizo ilifika nikaenda nyumbani. Hofu yangu ilikuwa kama mzee Mkina angekubali kunihudumia na mzigo niliyokuwa nao. Nilikaa kwa wiki moja bila kumwambia mtu yeyote. Baada ya wiki kupita, ndipo sasa siku moja nikamuita baba sebuleni. Samahani sana baba, nina tatizo nahitaji nikwambie. Kwa utaratibu nilimwambia baba yangu. Tatizo gani binti yangu? Mzee aliniuliza. Baba, ni bahati mbaya, mimi mwanao nina ujauzito, nilimwambia baba aliyeonekana kushtuka sana kwa kauli hiyo. Mimba? Kwani aliyekupa hiyo mimba humjui? Namjua baba. Sasa kama unamjua ya nini kuja kuniambia mimi? Nilishasema tangia zamani kuwa ukipata mimba ukomee huko huko. Mimi nakugharamikia, halafu unafanya umalaya huko. Baba alikuwa kabadilika sana, si yule ninayemfahamu. Siku ile alikuwa amebadilika hadi rangi na kuwa kama joka. Macho yalikuwa mekundu kama ameweka pilipili. Nisamehe sana babangu, niliteleza tu. Huku nikilia nilimwambia baba, umeshakuwa mtu mzima sasa, wewe sio mtoto. Kwa hiyo sikutaki hapa kwangu. Nenda kwa huyo mwanaume wako akakulipia na ada. Pumbavu sana. Baba alifoka. Sauti zile zilisababisha mama aliyekuwa chumbani atoke. Kuna nini? Mbona kelele nyingi humu ndani? Mama aliuliza. Baba alimweleza mama kila kitu kuhusu mimi. Baba Ana, huyu ni mtoto, msamehe tu. Mama alinitetea. Sitaki ujinga nyumbani kwangu. Kama na wewe unamtetea, wote ondokeni. Ala, na nisione hela yoyote ya hapa nyumbani ikitoka Kwa sababu ya huyu mpuuzi. Ndo maana nilimwambia nimpeleke Ulaya akakataa. Kumbe ndo haya alikuwa akiyataka. Mzee alifoka hadi nikaogopa. Jamani mume wangu, punguza hasira, msamehe mtoto. Mama alizidi kuchombeza ili baba anisamehe, na mimi wakati huo machozi yalikuwa yakimwagika kama maji ya bomba. Naenda chumbani, nikirudi nisikukute, nikikukuta msinilaumu. Baba aliongea na wakati huo akisimama kuelekea chumbani kwake. Sebuleni tulibaki wawili, mimi na mama yangu. Tulikuwa tukilia wote. Mwanangu, nitakusaidiaje mimi? Mama alilia akilalamika. Uwezo wa kunisaidia alikuwa nao mama yangu, ila kikwazo ilikuwa ni baba. Japo mama alikuwa akimiliki hoteli ya kifahari, ila baba ndo alikuwa ndo mwenye maamuzi yote pale nyumbani. Mwambie baba nisamehe mamangu, nilimwambia huku nikilia kwa sauti. Ghafla mlango wa chumbani ulifunguliwa na baba akatoka akiwa na bastola yake mkononi. Ondoka kwangu haraka, pumbavu zako wewe, alifoka kwa sauti kubwa sana huku akiweka sawa bastola yake. Hakuna anayependa kifo. Niliondoka haraka kwa kukimbia nyumbani kwetu huku nikimwacha mama yangu akilia kwa sauti. Nisikuone hapa tena, peleka ujinga wako huko huko, baba alinifokea. Niliondoka nyumbani kwa huzuni kubwa. Hakuna siku hata moja niliyowaza kuwa nitakuja kuondoka nyumbani kwetu kwa kufukuzwa tena na baba yangu mzazi. Njia nzima nilikuwa natembea nikiwa nalia kwa uchungu. Sikuwa na pa kuanzia. Niliona dunia ikinitenga na kuniteketeza mwenyewe ndani ya pori lenye giza. Jioni ilikatika na hatimaye giza likaanza kutawala, nikiwa na zurula tu katika mji wa Dodoma. Sikuwa na pa kwenda. Kisha kutokana na uchovu na njaa nikaona mti wa mbuyu, nikajisogeza pale nikakaa chini yake. Francis, umenifanya nilie badala ya kufurahi. Najuta kukufahamu, najuta kukuweka moyoni, najuta kukupenda kupitiliza, najuta kukusamehe. Nililia sana nikiwa pale. Nilikaa pale watu wakinipita tu hadi giza kubwa lilipofunika uso wa dunia na kuruhusu miale kidogo ya umeme iliyopenya hadi eneo lile. Binti wa kitajiri, leo nilikuwa nje, baridi kali likinitesa. Kutokana na kukosa sehemu ya kulala, niliona nilale pale pale tu kwenye mbuyu. Usiku nilishtuka badala ya kuhisi naguswa. We nani? Niliuliza baada ya kushtuka usingizini. Naitwa Peter, ninaishi mitaa hii. Wakati napita nimeona mtu kalala hapa, hivyo nimekuja kuona. Haya, hebu niambie, umepatwa na nini hadi usiku huu uko hapa? Sina pa kuishi kakaangu, ndo maana unaniona nimelala hapa. Kwa nini huna pa kuishi? Kwani huna kwenu au wewe ni mgeni hapa Dodoma? Ni stori ndefu kakaangu. Nilianza kutoa machozi wakati nikimsimulia kijana yule aliyeonekana kuwa mstaarabu sana. Nilimsimulia kisa changu chote hadi mwisho. Niliona uso wa kijana ule ukibadilika na kuwa wa huzuni. Pole sana dadangu kwa matatizo hayo, najua yatapita, changamoto hazina budi kuwepo. Asante. Sasa mimi huwa naishi mwenyewe chumbani kwangu, naomba tukaishi wote. Asante kaka, niache tu nisije nikakupa mzigo usiokuhusu. Usiseme hivyo, mimi siwezi kukuacha hapa usiku huu. Tafadhali twende kwangu. Yule kaka aliyejitambulisha kwa Peter alinisihi sana na mwishowe nikakubali kuongozana naye kwenda kwake. Njiani alinunua chakula. Nyumbani kwa Peter alikuwa akiishi maisha ya kawaida tu. Alikuwa amepanga nyumba yenye chumba kimoja na sebule. Karibu sana dadangu, hapa ndiyo nyumbani kwangu. Asante kaka Peter kwa moyo wako. Usijali, napenda sana nikutambue mwenzangu. Unaitwa nani? Naitwa Ana. Wow, jina zuri kama ulivyo wewe. Asante. Kutokana na usiku kuwa umeenda sana, ilikuwa kama saa 5:30 usiku. Tulikula chakula alichonunua na baadaye Peter alinionyesha mahali pa kulala. Sasa dada, wewe nenda ulale chumbani, mimi nitalala hapa sebuleni.
Jamani, si utasumbuka? Wala usijali, nenda tu kalale. Mimi nitatandika, kuna godoro lingine, nitalala hapa. Sawa, asante kaka. Basi nikutakie usiku mwema. Nawe pia dadangu, ulale salama. Basi nililala kwa wasiwasi sana, nikiamini labda Peter anaweza kuja kunifanyia kitu kibaya, ila haikuwa hivyo. Hadi asubuhi nilikuwa salama kabisa. Dada za asubuhi. Salama kaka Peter, vipi? Vipi wewe, umeamkaje? Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri. Sasa mimi naenda kwenye majukumu, nimeacha pesa ya matumizi kidogo hapo mezani. Utahemea chakula, mimi nitarudi jioni. Sawa, sawa, asante kaka. Poa, ubaki salama. Asante, nawe kazi njema. Asante, nawe kazi njema. Huo ukawa mwanzo mpya kabisa wa maisha yangu nje ya mikono ya wazazi wangu. Muda mwingine nilikuwa namuwazia mama yangu, nikijua huenda atakuwa ananitafuta kila kona. Sikutaka kurejea nyumbani tena. Nilihitaji kutengeneza maisha yangu mwenyewe yasiyohitaji msaada wa wazazi. Wiki na miezi kadhaa ilipita nikiwa naishi na Peter na mimba yangu. Ilikuwa miezi 5. Hakika Peter alikuwa ni kijana mmoja mpole na asiyekuwa na makuu. Alinihudumia bila kujali kuwa nilikuwa na ujauzito wa mwanaume mwingine. Sikuwa na hofu na Peter tena nilimchukulia kama kaka yangu kwa jinsi tulivyoishi pamoja kwa furaha. Siku moja usiku, nikiwa katikati ya usingizi, nilihisi mikono ya mtu ikinigusa maeneo yangu ya makalio. Nilishtuka nikaamuka na kutazama, nikabaki nimeduaa. Nilipokutana uso kwa uso na Peter akiwa uchi kama alivyozaliwa. Nilishangaa sana kwa hali ile niliyomkuta nayo Peter. Alikuwa uchi kama alivyozaliwa usoni, alionekana kuna kitu alikusudia kukifanya. Kaka Peter, umepatwa na nini? Kwa nini uko hivyo? Nilimuuliza kwa woga. Nimeshindwa kuvumilia Ana, nahangaika sana kihisia juu yako. Tafadhali nisaidie, alijibu kwa utaratibu sana. Samahani kakaangu, mimi siwezi kufanya hivyo unavyotaka. Kama msaada wako ulitegemea kuja kunifanya mke wako, tafadhali ondoa wazo hilo kwenye akili yako. Nilimjibu huku nikikaa vizuri kwa ajili ya chochote kitakachotokea. Najua hutaki, lakini mimi nahangaika. Naomba unihurumie leo tu, sitorudia tena. Japo nakupenda, ila nitajikaza tu, ila nimezidiwa mwenzio. Peter aliongea akinisogelea na kupanda kitandani. Sikutaka kufanya mapenzi na mwanaume yoyote, kwani nilikuwa nawachukia sana watoto wote wa kiume. Pia kwa muda huo nilikuwa na ujauzito, hivyo sikuhitaji kitendo hicho ili kumkinga mwanangu tumboni. Peter alibadilika, hakuongea tena, ila alianza kufanya kwa vitendo. Alinisogelea na kunibana kwa nguvu na kuniangusha kitandani. Nilishangaa sana kuona akinivua nguo yangu ya juu na kuniacha uchi. Peter, usifanye hivyo unavyotaka kufanya, nilimwambia huku nikijaribu kujiokoa mikononi mwa Peter, lakini ilikuwa ni kazi bure, kwani alikuwa amenizidi nguvu na muda huo alinivulisha nguo yangu ya ndani. Ananibaka! Msaada! Ananibaka! Nilijikuta natoa kelele kubwa baada ya kuona Peter amedhamiria kunibaka. Baada ya kupiga kelele hizo, Peter aliniachia kisha akawahi mlangoni ili aweze kukimbia akihofia kukamatwa. Hiyo ni sehemu ya tano ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Je, Peter atakamatwa na wananchi baada ya ukunga ule aliopiga Ana akilalamika kubakwa? Na kama atakamatwa, nini ambacho atafanywa? Endelea kufuatilia simulizi hii katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hizi. Sitokusamehe.